Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Jana tulisimama katika tafsiri ya Surat Al-Qalam, tulisimama katika aya ya 16 baada ya kutaja aya ya 15 kuelezea kwamba huyo aliyetajwa kila aliyekuwa muasi mwenye sifa hizi tisa zilizotajwa hapa, yeyote yule, basi usiwatii wala tuti. Inaanza aya ya 10 huko, usije ukawatii. Audhu billahi minash shaitani rajim. Wala tuti kulla halafin mahin hammazin mashain binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim utul utullin ba'da dhalika zanim. Sifa tisa hizi kwanza mukadhibina wote waongo, wote wanakadhibisha tu, hawaitaki dini. Na watu hawa mwenye kuapa sana, mwenye kudharauliwa, mwenye tapitapi apitaye kifutini watu, mwenye kuzuia kheri isiwafike watu, dhalim anakiuka mipaka, mwenye mwingi wa madhambi, mkavu wa moyo wake, hapendi kufanya jambo lolote la kheri, utul. Halafu juu yote haya awe tena amejipachika tu katika kaumu, katika kabila, katika jinsi ya watu. Mtu huyu au zanimu alisema kwamba mtoto wa zina, mtoto wa nje. Hata wakasema wengi mfasirini kwamba huyu makusudi hapa Abul Walid, Walid ibn Mughira, ndio alikuwa katika viongozi wa Makureish katika Bani Makhzum huyu. Lakini huyu bwana jua hikma zake na umri wake na respect alikuwa akipata heshima na mali na watoto wengi, lakini Mwenyezi Mungu anamkashifu hapa katika hii zanim, utuli baada dhalika zanim. Hata akiwa na mali vipi, hata akiwa na cheo kipi mbele ya katika kaumu yake, ndio chifu wa kabila lake, anasema an kana dha mali wa banin, hata akiwa na mali, akiwa na watoto wenye kushuhudiwa kwa uhodari wao, ushujaa wao, hikma zao, lakini yote haya ikiwa yeye anasema idha tutla alayhi ayatuna, anaposomea aya zetu akapachika pachika maneno yake kwa kupinga na kusema qala asatiru alawwalin, masimulizi za uongo tu haya, masimulizi ya simulizi za uongo za watu wa kale, kama hadithi za Esopo na hadithi za Alfulela Ulela, visa vya zamani tu vya uongo, basi wakibembelezea watoto walale basi. La, akisema hivyo asatiru awwalin, maneno ya Mwenyezi Mungu nasema asatiru awwalin, la wallahi, lazima tuwe alama. Sanasimuhu ala alkhurtum, tutamtia kovu juu pua yake, tutamtia alama juu ya pua yake. Pua ndio hiyo. Unajua, moja katika vitu ambavyo vinomwacha mtu kuwa na heba, kuwa na heshima mbele za watu ni uso wake. Uso ndo kitu chenye kumathil, kurepresent mwili wake wote kwa uso, na uso ule ukigeuza unakuwa huna maana mbele ya yule uliokuwa naye mbele yake. Ukimkabili hapa, basi ikiwa anakuogopa atakuogopa, ukigeuza uso atakudharau, akuzomea sana. Kwa hivyo uso unaokabili watu, huu ndio wenye heshima mbele za watu. Huu na Mwenyezi Mungu atakaodhalilisha kwenye mchanga ili akukuze mbele ya watu, basi uso huu tutamtia alama, tutamtia kovu. Tena katika pua ni sehemu muhimu katika uso yenye heshima, pua inaponyoka ikasimama hivi, basi ile pua ile tutamtia kovu. Na inasemekana katika vita ya Badr alipigwa puani akatoa kovu, na hii dalili kuonyesha kwamba zile aya sifa tisa zile zilizotajwa hapa, basi atakuwa na alama ya 10 yosa na simu wala khurtum. Kwa hivyo atakuwa ni mwenye alama fulani. Khurtum tumesema jana maana yake ni pua, lakini pua anf, na ukitumia neno anf bi maana ina heshima yake katika lugha, na hata wanatumia raghima anfu. Kinyume na vile akitaka sitake, raghima anfu, eh? Akitaka sitake. Na hii anfu hii raghima anf, Dhul, yani maana dhulilifu, hizaya, yote ita maana nini? Kama kwa mtu katia pua yake lasika famuhu anfahu fi turab, kama kuizamisha kwenye mchanga kwa udhalilifu. Hii ndio maana yake hutumika neno hili anf, raghima anf, maarufu sana neno raghima anf. Kwa hivyo hapa hii anfuhu imetumika khurtum. Taban khurtum tumetaja jana kwamba ni mkonge wa tembo, pua ya khinzir, nadhani kujulikana pua zilizokuwa refu tofauti na pua zote za viumbe vingine. Na hii pua ni alama heshima ikiwa kwa binadamu, basi Mwenyezi Mungu atamtia kovu. Anasema kwamba hii pua hii ni alama ya nini? Ya kwamba huyo mtu amedhalilishwa, mwenye sifa hizi tisa, na itakuwa ya 10. Subhanallah. Khutum moja katika maana tabani, hata wale siku hizi wanaita nini, midomo inayofunguka ikaingia mpaka kwenye ndege, wanaita passenger boarding bridge wanaita, au contact bridge. Hizi siku hizi baada ya kushuka kwenye ngazi, ndege ikisimama inakuja domo lile pup kwenye mlango, wanakuwa wanapita ile moja kwa moja mpaka katika jengo la airport. Hiyo wanaita pia khutum kwa Kiarabu siku hizi, lakini wanaita passenger boarding bridge. Ni kama bridge baina ya ndege na jengo, unapitia katika ile bridge. Neno maarufu, lakini kwa Kiarabu watu wanaita khurtum, maana imekaa kama mkonge wa tembo. Kwa hivyo hii tuache lugha ya kisasa, tuende katika simu al-khutum, ni kulidhalilisha jina la pua ukaitwa kwa khurtum, tadhlil al-anf ila al-khurtum. Na hii alama kama walivyosema baadhi ya mufassirin, sayatimu dhalika, anasema nini? Anasema alamatu fi anfihi, alama Walid ibn Mughira atakuwa na alama katika pua yake, kinayatu ni maana nini? Anil idhlal, ni udhalilifu utakaomganda. Sayatimu dhalika yauma alqiyama, siku ya kiyama ndio itakayokuwa. Hii maana nyingine baadhi mufasiri wanasema siku ya kiyama atatiwa alama yukwa biha fi anfihi, ataunguzwa katika pua yake, liyurafu laha ala al-ashhad, yurafu biha ala al-ashhad, apate kujulikana kwa alama ile mbele ya watu, ndio yule kule sana simu ala al-khutum, ndio yule Walid ibn Mughira. Hivi sharh imekuja ma alama ziko nyingi ala fikra, yani alama za peponi na motoni zinajulikana. Wujuhu yawmaidhin musfira dhahikatun mustabshira, yawma tabyadhu wujuh, nyuso zitakuwa zinang'ara, wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Lakini kwa upande mwingine hao watu wa peponi, watu wa motoni, wa wujuhu yawmaidhin basira, nyuso zimechoka. Wa wujuhu yawmaidhin alaiha ghabara, imejaa vumbi, tarhaquha qatara, zimechoka, zimesawijika, zimepiga usi taabani, unazijua sasa nyuso hizi zimepiga nyeusi. Kwa hivyo alama nyingine utaona wa wujuhun yawmaidhin yawma tabyadhu wujuh wa taswaddu wujuh, zinapopiga weusi utajua kama hizi ndizo nyuso za nini, nyuso za watu wa motoni. Wa yawma alqiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda, siku ya kiyama utaziona zile sura utaona wale watu alladhina kadhabu ala Allahi, waliokanusha wahi na kukataa dini, kadhabu ala Allah, wakakadhibisha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, basi utaona nyuso zao juu muswadda, laisa dhalika wa yawma alqiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda. Kwa hivyo hiyo ndio itakuwa mathlan lilmutakabbirin, mwisho wao wenye kutakabur, yote kibri. Na alama nyingine katika nini, yurafu almujrimuna bisimahum wa yukhadhu binnawasi wal aqdam, fayukhadhu binnawasi wal aqdam, katika Surati Rahman anajulikana waovu wale wenye kwenda motoni kwa alama walizokuwa nazo, bisimahum, kwa alama zao. Fayukhadhu binnawasi, annasi ya sehemu ya kichwa hii Sehemu ya irada ya kutoa amri zote. Fayukhadhu bin nawasi wal aqdam, basi huzuiliwa ukamatwa vichwa vyao na miguu yao wakavurumishwa katika moto. Kadhalika Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine katika Taha nafikiri, wanahshuru almujrimina yawmaidhin zurqa, tutakusanya mujrimina waovu yawmaidhin, siku hiyo wakiwa katika hali gani? Katika mkusanyiko huu ukiwaona tu nyuso zao zurqa, macho yao yamepiga buluu, basi ujue hawa watu wa nini? Watu wa motoni. Hizi alama katika baadhi ya ayati za kuonesha watu wa motoni. Kwa hivyo moja ikiwa kwamba hii sana sana simu sa bimaana saufa, hiyo siku ya Kiyama tutamtia alama, tutamtia scar, kovu katika uso wake, katika pua yake, sana simu ala alkhutum, katika pua yake, ili ajulikane kwamba ndio yeye. Na wengine wakasema manake nini? Sayulhaq bihi ar, sayulhaq bihi aran la yufariquhu ila an taquma saa, haitomuondoka ari hii, kila atajuta muda wote huo, na kila atomuona anaona ni aibu mbele yake. Lo, alama sanasimu ala khutum, basi itakuwa ar kwake, aibu kwake mpaka siku ya Kiyama. Hali ndio hiyo, kuishi kwake kote muda uliobakia mpaka kufa kwake mpaka siku ya Kiyama atajulikana. Kwa hiyo ila nitakuma saa. Kwa hivyo hii ni alama nyingine na kusudio ya sanasimu al-khurtum, wallahu a'lam taban. Tayib, sanasimuhu ala al-khurtum. Halafu tunaingia katika kisa kingine, tunaingia kisa cha ashabu janna, watu wa wenye bustani, wenye shamba. Kisa hichi kimekuja baada ya kutaja ayat. Tumesema aya hizi katika Surat Al-Qalam inaelezea mambo ya ilmu, aya hizi zinaelezea ma akhlaq mbalimbali, na katika jumla za akhlaq zimetajwa akhlaq zilizokuwa mbaya, tabia zilizokuwa mbaya tisa mfululizo zikija kwa pamoja. Halafu moja katika hizi manai lilkhair, mwenye kuzuia khairi isiyofike, na hapa ndicho kisa kinakuja. Na wanasema kisa cha ashabu janna, hapa kimekuja kisa ashabu janna na surati al-Kahf imekuja ashabu jannatain, watu wa bustani mbili. Visa hivi vinaleta maana kubwa. Wanasema kwamba kisa hichi watu Makuresho, Mwenyezi Mungu anawapigia kisa hichi kwa sababu wanajua vizuri kisa hichi cha mtu mwema, hajaishi muda mrefu sana na wakati wa Makureshi. Kisa chake mutadawila baina nas, kinajulikana kwamba watu hawa, hata wengine wanasema ilikuwa katika sehemu ya Yemen karibu pale, na muda si zamani, katika Bani Israeli Mayahudi, mtu mmoja alikuwa mtu mwema, Mwenyezi Mungu amempa neema kubwa sana, na yaliyotokea kama tutaona tutasoma zaidi. Lakini sababu pia ya kushuka aya hizi kwamba Mtume SAW salam pia kwa ile kufuru ya Makureshi kupita mipaka, mpaka alimwomba riwayat kwamba alimwomba Mwenyezi Mungu watie adabu hawa, watie adabu watu hawa wapate kuona yale waliokuwa wakiyafanya, ili na wao wajue kwamba dini ni ya haki. Mwenyezi Mungu akawatia adabu Makureshi. Ikaja mwaka wa njaa, ukapiga njaa mji mzima, watu wamekula paka, wamekula mbwa, wamekula mafupa, wamekula, hawana chakula. Adabu kuwatia kwa yale yaliyowafika. Na hii pia dalili ya kuonesha kama kisa kilichokuja hichi cha hawa ashabul janna wanachokijua uzuri, inna balawnahum, hakika sisi tumewajaribu na kuwatia katika mtihani, kama balawna ashabul janna, kama tulivyowajaribu na kuwatia mtihanini watu wale wenye shamba, idh aqsamu, pale walipoapa, la yasrimunnaha musbihin, Walipoapa kwamba watakwenda kuvuna mazao yao itapokuwa asubuhi, musbihin, wanapoingiliwa na asubuhi watakwenda kuvuna. Sisi tunafanya mtihani watu wa Maka kwa kuwapa neema, nao wakazikufuru. Kwa hivyo kama tulivyowafanyia mtihani hao watu wenye shamba walipochukua kiapo watakwenda vuna mazao yao ya shamba asubuhi na mapema, wasimkumbuke Mwenyezi Mungu basi, wala yastafnun, hata kusema Mungu akipenda. Istithna bi maana nini? Antakulu insha Allah, wala yastafnun. Na maana nyingine tutaelezea tutapokuja katika aya zaidi. Basi hawa watu walikwenda wakataka kutaka kuvuna mazao yao, yaliyofika yakawafika. Hapa ikiwa Makureshi wanajua kisa hichi kilichotokezea, yani kisa midomoni mwa Makureshi, na nyie tutakutieni adabu na tukawatia, kama ilivyokuja katika maelezo haya. Na ikiwa kisa hichi kinaelezea kwamba wale wanakuwa mana'in lilkhairi, aya za kuja juu, halafu mu'tadi wanafanya na dhulma bado na athimu wingi wa madhambi, basi na wao itawafika na imewafika Makureshi mwaka ambao ulikuwa amul majaa, ulikuwa katika njaa. Na kwa hivyo kisa hichi kitafahamisha zaidi ili nini, wajifunze, iwe ni ibra kwao, ni funzo. Makureshi walikuwa wanajua kisa cha huyu mtu rajulun karim walioishi kama tulivyosema, kama katika Sanaa au sehemu Yemen, si muhimu wapi, kwa sababu Qur'ani haijataja hizi tawilat, riwayat, na watu wameawili, wamejaribu kuelezea na kufasiri. Anasema mtu huyu rajulun karim, Mwenyezi Mungu amempa neema kubwa sana, kubwa sana, na shamba lake lilikuwa lina shamiri, linastawi na matunda kwa wingi. Huyu bwana kabla ya kufa kwake, wakati wa mavuno, alikuwa anawaita maskini wote anawakusanya katika shamba lake, na anapochukua ile ala yake, sijui inaita mundu, ndio inaita nini, imekaa kama nusu ya mwezi, manjal wanaita kwa Kiarabu manjal. Anapopita na kukatakata na kuvuna, anasemekana rai na mufasirina wamesema kwamba ikipita manjali yake ile kisu chake ikawacha tunda si lake, likija upepo ukavuna ukaangusha baadhi ya matunda si yake. Anasema ikiwa amebeba akajaza busati lake lile, kinachodondoka kinachozidi si chake, anaachia wale jamaa. Kwa hivyo upepo, upanga wake, kisu chake kile kiwacha, jambo lolote lile linalotokezea kwa mtu huyu kilichokuwa hajajaza katika busara yake, basi alikuwa anawachia na kuwaneemesha wale maskini, basi furaha yao inakuwa kubwa sana, na Mwenyezi Mungu anawazidishia baraka katika bustani yake. Kwa hivyo huyu mtu rajulun karim ambaye alioishi wakati ambao si zamani sana na wakati wa Makureshi, matunda yale yanaanguka wenyewe, yanavunjwa, yanaangushwa na upepo, haya yote haya hayatii katika hesabu yake kabisa. Basi mtu kama huyu ikawa anawekea vitu kama hivyo kwa wale wa hali zao ndogo, wale wao dua zao zitakuwa vipi? Na wao wenyewe Mwenyezi Mungu mwenye kukirimu watu, Mwenyezi Mungu na kuwarehemu watu, Mwenyezi Mungu yarhamu, anamrehemu. Kwa hivyo walikuwa katika watu ambao walisifika kwa kheri alikuwa akifanya mtu huyu rajulun karim. Lakini baada ya kufa tu watoto walipiga mkutano mkubwa, jamani, sisi wengi, familia zetu kubwa, tuna idadi kubwa, baba yetu alikuwa akitupa tu mazao bure bure. Wakaapa na kuazimia kwamba tukavune siku ya kuvuna, tutoke mapema tukalivamie shamba letu, tuvune kila kitu, tusibakishe kitu mpaka ibakie kutupu kweupe. Akija maskini utakuta hakuna kitu, patupo. Hivi ndivyo walivyofanya watu hawa. Kwa hivyo kisa kinasema nini?
Anasema kwamba na huu ndio mtihani mkubwa. Yule bwana akafanya mtihani kapasi, na Mwenyezi Mungu akanamzidishia neema na akaondoka duniani, Mwenyezi Mungu akiwa radhi naye. Na hawa wametaka kufanya ubakhili na uroho na kuto kutoa haki ya Mwenyezi Mungu ndani yake katika mali ile, na Mwenyezi Mungu akawatia adabu, na bora kutiwa adabu duniani mkajirudi ukajuta kuliko kuja ukapata adabu siku ya akhera, siku ya hisabu. Inna balawnahum, hakika sisi tumewajaribu. Inna balawnahum kama balawna, kama mfano wake tulivyojaribu ashab aljanna, watu wa shamba, wale wenye kumiliki shamba, waliorithi shamba kwa mzee wao. Idh, wakati aqsamu, walipoapa kwamba nini, la yasrimunnaha musbihin wala yasrimunnaha la yaqta'unnaha. Sarama yasrimu hasada wa qata'a, amevuna akakata akachukua kila kitu, yani hatubakishi kitu. La yasrimunnaha, tutakata kila kitu, tutavuna, hatubakishi chochote. Musbihina, tena asubuhi na mapema kabisa, tutakwenda alfajiri huko tukawahi kabla hata watu hawajaamka. Hivi ndivyo idh aqsamu, walipoapa na kuapa kwao. Basi wala yastathnun, wala hakusema Mungu akipenda, hajasema insha Allah. Moja katika maelezo wala yastathnun hiyo. Lakini pia wala yastathnun yani ualliqi hadha al-amr bi mashi'ati llah, yani alipopenda Mwenyezi Mungu lazima useme. Hawa pia la yastathnun wasema hajawacha katika kukata na kuvuna matunda, hajasema istithna, exception, isipokuwa hii ya maskini. La yastathnun, yani hajatenga kwa ajili ya maskini kabisa. Hii maana nyingine. Maana mbili, wala yastathnun kwamba hajasema insha Allah, na maana pili la yastathnun hajatoa istithna, yani itenge hii si yetu, yani isipokuwa hii ndo si yetu. Yastathnuna yani hajatenga kwa ajili ya wale maskini, na zote mbili ndio yaliyotokea katika haya. Kwa hivyo inaweza kuwa maana hii au maana hii au zote mbili, wallahu alam. Lakini haya yameelezwa kwamba tafsiri wala yastathnun hajaacha haki ya maskini katika kuvuna kwao. Kwa hivyo lam yatrukuna shay'an lilmasakin. Ikiwa ni hivyo, wamekwenda kuvuna na wamesema kwamba tutavuna vyote wala tubakishi kitu, wala hajasema insha Allah au wala hajatenga yote kwa ajili ya maskini. Fa basi matokeo yake ikawa, matokeo yake fatafa alaiha taifatun min rabbik, fatafa alaiha taif, fatafa alaiha taifun, fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun. Na maana yake lilitokea tukio, fatafa alaiha taifun, tukio min rabbika, kutoka kwa Mola wako mlezi, wa hum naimun, na wao wamelala. Tafa taifun, ataif hadath yani, na kama wanavyosema mufasirin, ilipotumika neno taif inaghilibu maana shari ndani yake. Tukio lolote, fatafa alaiha taifun, likatokezea tukio la shari, hakuna khairi ndani yake. Kwa hivyo hutumika katika masala ya shari. Na hapa tukienda katika nini tafsiri ya aya innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytan, waki chochewa kidogo tu na shetani. Shetani taif katika shetani, jambo la shaka, jambo la shari. Wakati ya maneno shetani akafikiria jambo la uovu. Innal ladhina attaqaw, wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu, hawa hampi fursa kabisa shetani, kidogo tu akiguswa akitekenywa na shetani. Idha massahum almas, bas sio kumvaa, basi ile kuguswa tu, Idha massahum taifun, tukio lolote, min ashaitan tadhakkaru, mbio mbio wanakumbuka. Fa idha hum mubsirun, wanaona haki na mbio wanafuata, wanamwomba Mwenyezi Mungu, wanaomba ghufran ili wasamehewe. Na hii ndio maana Taif tunaona kwamba nini, kwamba Mwenyezi Mungu, mtu mwema mwenye kumcha Mwenyezi Mungu anamwacha siku zote muntabih, yuko macho, anapofanya kosa mbio anarudi pale pale, wanarudi kwa Mola wao an qarib. Innama tauba lilladhina ya'maluna sayiat thumma yatubuna min qarib, au kama na aya hivyo, wanatubu haraka wanapofanya kosa mbio wanarudi kwa Mola wao. Na aya hizi katika sura Nisa katika aya 17 na 18, innama tauba, at-tauba hii ala Allahi, wanaotubu inayokubaliwa na Allah, alladhina ya'maluna sua bijahala, wanafanya maovu lakini kwa ujinga, ghafla hivi, thumma yatubuna an qarib, min qarib, ikisha wanatubu haraka. Faulaika yatubu Allahu alaihim, hao ndio wanastahili kupata toba min Allah, kusamehewa. Faulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allah aliman hakima, anajua Mwenyezi Mungu na ana hikma, anajua nani anastahili toba na nani anastahili. Walaysat at-tauba, at-tauba hawapati wepi au lilladhina yamaluna sayiat. Hapa kasema yamaluna sua, mbio mbio wanarudi. Hapa wanafanya sayiat kwa wingi, hawa wamezama katika uovu. Walaysat tauba alladhina yamaluna sayiati hatta idha hadara ahadahum almaut, karibu na kufa tena, qala inni tubtu al'an, ana nakata roho, anasema mimi natubu sasa. La ajwar wala alladhina yamutuna hum kufar, wanakufa wakiwa makafiri hawana toba. Ulaika atadna lahum adhaban alima. Kwa hivyo tukitizama kwamba hii Taif tukija manake jambo lolote baya, Ataif ni hadath, ni jambo linalotokezea tukio na inazidi katika mambo ya shari. Na kwa hivyo Ataif la yakunu illa katika balaa. Wengine wakasema Taif tafa taifun hapa bimaana nini? Fatafa alaiha taifun Jibril. Wengine wakasema tafa alaiha taifun balaa imewafika. Wengine wakasema fatafa alaiha taifun yani adhab. Zote maana takriban hapo hapo inapiga kwenye maana fatafa alaiha taifun. Wengine wakasema amrullah, fatafa alaiha amrullah, ikawajia amri ya Mwenyezi Mungu, na yote maana moja, kwamba tukio limetokezea kuteketeza shamba lao lote. Fatafa alaiha taifu min rabbika, kutoka kwa Mola wako hii amri. Wahum naimun, wahum naimun, wakiwa wamelala. Naam, naimuna fi himayati llah wa fi riayati llah, wamelala kabisa, habari hawana, naimun. Na sisi tunajua kwamba ikiwa mtu amelala imekuwa kama kafa. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu anazifisha nafsi wakati unapofika wakati wao kufa. Walati lam tamut fi manamiha, na zile ambazo zisizokufa wakati wa kulala, Fayumsiku allati qadha alaiha, anazichukua zile nafsi, roho za wale ambao ishapitishwa hukumu kuondoka duniani. Walladhi qadha alaiha almaut, walishapitishwa kwamba haya waondoke siku fulani, dakika fulani. Wayursilu, anaziacha zile nafsi nyingine ziendelee kuishi na kuamsha tena. Wayursilu ukhra, wanaamka. Kwa hivyo mtu akilala kisha kufa. Allah yatawaffa anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Kwa hivyo almautatu sughra, mauti madogo ni kulala, halafu ziendesha tena, akiamka alhamdulillah alladhi ahyana baada ma amatana wa ilayhi nushur. Lakini kuna siku yake ila ajalin musamma, mpaka ajali aliwekewa. Kwa hivyo hum naimun, wamelala, wako katika mauti, hum naimun, wallahi hakuna yote anayelala. Ma min naimin illa wallahu yar'ah, Hakuna yeyote aliyelala ila anapata riayatullah, Mwenyezi Mungu anamtazama kwa rehema zake. Wallahi, huyu mtu anayelala amefishwa na Mwenyezi Mungu, wala hawezi kujizuia mwenyewe nafsi yake, la shari wala kheri, hawezi kufanya jambo lolote, yuko usingizini, na Mwenyezi Mungu anamleta manufaa chungu zima. Yeye kalala, viungo vyake vinafanya kazi, tumbo lake linasaga chakula, moyo wake unapiga, hewa anavuta, damu inazunguka, kila kitu, kulu bifadlillah. Wa huwa naim wa hum naimun. Huku Mwenyezi Mungu anatazama na wao wanapanga mipango ya asubuhi, wakiamka wakafanya nao. Hivi ndivyo binadamu walivyo. Hadha wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.